Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin biqadri hubbika fih. Wazidna ya maulana hubban fih wa bijahi indaka farij anna ma nahnu fih. Ilahi la nas'aluka radda alqada bal nas'aluka lutfan fih wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu cha Wasailul Wusul ila Shamaili Rasul cha Imam Yusuf bin Ismail an-Nabhani rahimahullahu ta'ala. Tumemaliza kuelezea faslu ya kwanza katika mlango wa kwanza, kuelezea nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa tunaingia kuelezea faslu ya pili. Anasema alfaslu thani, kigawanyo cha pili, fi asmaihi asharifa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika majina yake matukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. I'lam, tambua, anna li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asmaan kathira, ana majina mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana majina mengi. Qala al-Imam an-Nawawi fi Tahdhib, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha At-Tahdhib. Qala al-Imam al-Hafidh al-Qadhi Abu Bakr ibn al-Arabi al-Maliki fi kitabihi Aridhatu al-Ahwadhi fi Sharh at-Tirmidhi. Al-Imam Abu Bakr ibn al-Arabi katika sharhi yake ya Sunan Tirmidhi amesema, qala ba'dhu sufia, wamesema baadhi ya maulama wa tasawuf, lillahi azza wa jalla alfu ismin, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina elfu, walinabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam alfu ismin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ana majina elfu. Na hii atakuja kuieleza mbele hadithi hii au maneno haya aliyosema baadhi ya masufi, atakuja kuyaeleza kuwa tunaposema Mwenyezi Mungu ana majina elfu, katika hayo mengine ni majina, mengine ni sifa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kuwa na majina elfu, maana yake majina yake yako mengi, lakini pia zingine ni sifa ambazo zinakuwa zinatumika kama majina. Wa an Jubair ibn Mut'im ibn Adi radhiyallahu ta'ala anhu qal, amepokea Saidina Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna li asma'an, hakika mimi nayo majina. Ana Muhammadun, mimi ni Muhammad, wa ana Ahmad, na mimi ni Ahmad, wa ana al-Mahi, na mimi ni al-Mahi, alladhi yamhu Allahu bi al-kufra. Mahi maana yake mwenye kufuta, maana yake mimi ndiye ambaye Mwenyezi Mungu kwa kupitia mimi amefuta ukafiri, maana yake kwa kuja kwangu mimi ukafiri umeondoka. Wa ana al-hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamai, na mimi ni hashir ambaye watafufuliwa watu katika miguu yangu. Wa ana al-aqibu, na mimi ndio wa mwisho, ay alladhi laysa ba'dahu nabii, hakuna baada yake mtume. Wa an Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi imepokea Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yamani qala laqitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilikutana na mtume sallallahu alayhi wasallam fi ba'dhi turuqi al-Madina, katika baadhi ya majia ya Madina. Faqala, akasema, ana Muhammadun, mimi ni Muhammad, wa ana Ahmadun, na mimi ni Ahmad, wa ana nabiyyu rahma, na mimi ni mtume wa rehma, wa nabiyyu tauba, na ni mtume wa tauba, wa ana almuqaffi, na mimi ni mwenye kufuata yale yaliokuja nayo mitume kabla yangu. Na katika riwaya nyingine, wa ana almuqaffa, mimi ni mwenye kufuatwa. Wa ana alhashiru wa nabiyul malahim, nabiyul malahim maana yake mtume wa vita, na ataeleza chini. Anasema wa maana almuqaffi almuttabi'u min man qablahu min ar-rusul, almuqaffi ni yule mwenye kufuata wale waliotangulia katika mitume. Wa kana akhirahum wa khatimahum, na alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mwisho wao na mwenye kufunga. Wal malahim hiya alhurub, almalahim, neno malahim maana yake ni vita. Fa fi tasmiyatihi sallallahu alayhi wasallam nabiy almalahim, basi kuitwa mtume sallallahu alayhi wasallam nabiy almalahim isharatun, ni ishara ila ma bu'itha bihi, kwa yale aliyotumilizwa, min alqitali bisayf, kuruhusiwa kupigana kwa kutumia upanga. Walam yujahid nabiyun wa ummatuhu qat, basi hakuwahi kupigana jihadi mtume yoyote na umma wake, ma jahada sallallahu alaihi wasallam wa ummatahu, vile walivyopigana jihadi mtume sallallahu alaihi wasallam na ummati wake. Haijawahi kutokea mitume yote iliyopita nyuma haikufanya jihadi kama ambayo aliyofanya mtume sallallahu alaihi wasallam na ummati wake. Walmalahimu allati waqa'at, na vita viliotokea, Wataqa'u baina umma, na inaendelea kutokea baina ummatihi wa baina al-kufar, baina umma Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri. Lam yu'hadu mithluha qablahu, haijawahi kujulikanwa kabla ya hapo. Fa inna ummatahu, bas hakika umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuqatiluna al-kuffara, wanapigana na makafiri, fi aqtari al-ardi, katika miji tofauti ya ardhi, ala taaqubi al-asar, kwa kufuatana zama, kwa kufuatana miaka, ila an yuqatilu al-a'war ad-dajjal, mpaka wapigane na Dajjal aliyokuwa yeye ni chongo. Maana yake sisi umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumekuwa tukipambana na makafiri na kupambana na upotofu na kupambana na yaliyokuwa yako kinyume na kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kuendelea miaka mpaka kusimama kiyama ambayo itasimama baada ya kumalizika huyu Dajjal. Wa fi tahdhib, na katika tahdhib amesema vile vile al-Imam an-Nawawi, samahu Allahu azza wa jalla fil Qur'ani rasulan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani rasulan, mtume, nabiyan, mtukufu wa daraja, ummiyan, asiandika na kusoma, shahidan, mwenye kushuhudia, mubashiran, mwenye kubashiria watu pepo, nadhiran, mwenye kuonya watu na moto, da'iyan ila Allahi biidhni, mwenye kuwalingania watu kwa idhni yake, wasirajan munira, na ni taa yenye kuangaza, wa raufan rahima, na mpole mwenye huruma, wa mudhakiran, na mwenye kukumbusha, waja'alahu, na akamjalia vile vile rahmatan, kuwa ni rehma, wa ni'matan, na kuwa ni neema, wa hadiyan, na kuwa ni mwongofu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qal, anasema Ibn Abbas radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ismi fil Qur'an Muhammad, jina langu kwenye Qur'ani ni Muhammad, wa fil Injili Ahmad, na katika Injil ni Ahmad, wa fi Taurat Uhid, na katika Taurat ni Uhid, na katika riwaya nyingine ni Ahyad. Wa innama sumitu Ahidu, na nimeitwa hilo jina Ahidu lianni uhidu ummati an nari jahannam, kwa sababu mimi nawaepusha umati wangu na moto. Wazada naqlan an Ibn Asakir, na imezidishwa nukuu iliyopokelewa kwa Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala, katika majina yake ni Al-Fatih wa Taha wa Yasin wa Abdullahi wa Khatamil Anbiya. Waqala Al-Qustalani fi Al-Mawahib, na amesema Al-Imam Al-Qustalani katika Al-Mawahib Al-Ladunniya. Wal-Bajuri fi hashiyati Shamail, na amesema Al-Imam Bajuri katika sharhi yake ya Shamail ya Imam Tirmidhi. Wa dhakara sahib kitab Shawq al-Arus wa Unsu an-Nufus wa huwa Hussein bin Muhammad Ad-Damaghani naqlan an Ka'b al-Ahbar, amepokea kwa Ka'b al-Ahbar annahu qala ismu an-nabii sallallahu alayhi wa sallam inda ahli al-janna, jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu wa peponi Abdul Karim, anaitwa Abdul Karim. Wa inda ahli an-nar, na kwa watu wa motoni Abdul Jabbar. Wa inda ahli al-arsh, na kwa watu wa arshi Abdul Hamid. Wa inda sairi al-malaika, na malaika wote wanamtambua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jina lake Abdul Majid. Wa inda al-anbiya, na kwa manabii Abdul Wahhab. Wa inda shayatin, na kwa mashaitani Abdul Qahhar. Wa inda aljinni, na kwa majini Abdul Rahim. Wa fil jibali, na katika majabali, majabali namtambua Mtume sallallahu alayhi wasallam jina lake Abdul Khaliq. Wa fil barari, na katika ardhi ya tambarari Abdul Qadir. Wa fil bihari, na katika bahari Abdul Muhaimin. Wa inda alhitani, na kwa samaki Abdul Quddus. Wa inda alhawam, na kwa wanyama Abdul Ghiyath. Wa inda alwuhush, na kwa wanyama wakali Abdul Razaq. Wa inda sibaa, na kwa wanyama vile vile, alwuhush ni wanyama na sibaa ni wanyama wakali, Abdus Salam. Wa inda albahaim, na kwa hawa wanyama tunaishi nao Abdul Mu'min. Wa inda at-tuyur, na kwa ndege Abdul Ghaffar. Wa fi Taurat mu'dhu mu'dhu, na katika Taurati imetajwa mu'dhu mu'dhu. Wa fil Injil, na katika Injil taba taba. Wa fi suhuf, na katika suhfi za Ibrahim na Musa na zinginezo Aqibun. Wa fi Zabur Faruq. Wa inda Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu Taha wa Yasin. Wa inda almu'minin, na kwa waumini Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo ndivyo alivyotaja Imam Al-Qustalani na Imam Al-Bajuri kwa kupokea au kwa kunukuu kutoka kwa Ka'b al-Ahbar. Anasema wa kunyatuhu, na kunya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunya ni jina mtu anayenasibishwa kwa mtoto wake au ananasibishwa tabarukan kwa kusema baba fulani au mama fulani. Wa kunyatuhu Abul Qasim. Kwa nini ameitwa Abul Qasim? Anasema li'annahu yaqsimu aljannata baina ahliha, kwa sababu yeye anaigawa pepo kwa wale wenye kustahiki. Qauluhu mu'dhu mu'dhu, Hili aliposema kuwa kwenye Taurati anaitwa Mudhu Mudhu, naqala fil Mawahib, amepokea amenukuu katika Mawahib la Dunia ani Suhaili annahu bidhammi almim, kuwa ni kwa kutia dhamma mim, wa ishmami alhamza dhamman baina alwawi wal alif mamdudan. Waqala, na amesema naqaltuhu, nimenukuu jina hili an rajulin, mtu aslama min ulamai bani Israil, alisilimu katika Mayahudi. Waqala maanahu, na akasema maana yake ni tayyibun tayyibun, alikuwa mzuri. Fayakunu, basi itakuwa hii mu'dhu mu'dhu bimaana alismi alakhar, kwa maana ya jina lingine, wa huwa taba taba. Wa amma alfaruq, ama Faruq fahuwa alladhi yufarriqu baina alhaqi walbatil, ni yule ambaye anatofautisha anatenganisha baina haki na batil. Wa huwa maana ismu albaragalit, nayo ndo maana ya jina hili Albarqalit almadhkur fi Injili Yohana, ambayo imetajwa katika Injili ya Yohana. Waqad alafa Khatimatul Huffadh, na hakika ametunga katika maulama Khatimatul Huffadh, mwisho katika mahufadhi wa hadithi Jalaluddin As-Suyuti, al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, risalatan, kitabu samaha, ameita Al-Bahjatu Saniya fi al-Asma'i an-Nabawiyya, jamaa fiha nahwa al-500, amekusanya majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam takriban 500. Wanaqala fi al-Mawahib an kitab Ahkam al-Quran li Abi Bakr ibn al-Arabi, na amenukuu al-Imam al-Qustalani katika Mawahib kunukuu kutoka kitabu cha Ahkam al-Quran cha Ibn al-Arabi, anna lillahi ta'ala alfa ismin, kwa Mwenyezi Mungu ana majina elfu, walinabii sallallahu alayhi wasallam alfa ismin, na kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana majina elfu. Qala al-Qustalani wal muradu, na makusudio ya hiyo kusema majina elfu, al-awsaf, ni sifa. Fakullu al-asma'i allati waradat awsafu madhin, basi majina yote yaliyopokelewa ni yamepokelewa kuwa ni sifa za kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idha kana kadhalika, na ikiwa tutasema hivyo, falau sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa nayo yeye min kulli wasfin ismun, kila sifa aliyokuwa nayo itakuwa ni jina. Tukisema ni mpole basi ni jina vile vile, tukisema ni mkarimu basi litakuwa ni jina vile vile, ni sifa na ni jina. Thumma innahu minha ma huwa mukhtassun bihi, na katika hizo sifa kuna mambo yalikuwa ni khas kwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, au alghalibu alayhi, au yalikuwa ni ghalibi inatumika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minha ma huwa mushtarakun, na kuna mengine ambayo yanashirikiana baina yake na wengine. Wa kullu dhalika, na yote haya bayinun, yako wazi kabisa, bilmushahadati, kwa ushahidi, la yakhfa, hayafichiki. Wa idha ja'alna lahu min kulli wasfin min awsafihi isman, na ikiwa tutajalia kutoka kila sifa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tukajalia kwa ndo likawa jina, balaghat asma'uhu ma dhakar, yatafika majina yake kwa idadi iliyotajwa, bal akthar, bali ziada kabisa. Qala walladhi ra'aytuhu fi kalami shaykhina, anasema na niliyoyaona katika maneno ya shekhe wetu, yani al-Hafidh as-Sakhawi fi al-Qawl al-Badi', katika kitabu cha al-Qawl al-Badi', wal-Qadhi Iyad fi Shifa, na maneno ya Qadhi Iyad katika kitabu cha Shifa, wa Ibn al-Arabi fi al-Qabas wal-Ahkam, wa Ibn Sayyid an-Nas wa ghayrihim, yazidu ala al-400, kuwa majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ziada ya 400. Thumma saradaha, kisha akazitaja murattabatan, hali ya kupangilia, ala hurufi al-mu'jam, kwa herufi hizi za alifu bata mpaka mwisho. Wa dhakara minha al-Imam al-Jazuli fi Dalail al-Khairat, na katika majina hayo al-Imam al-Jazuli ametaja katika kitabu chake cha Dalail al-Khairat cha sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam 201, majina 201. Waqala fi at-Tahdhib, na amesema katika Tahdhib al-Imam an-Nawawi, wa kunyatuhu sallallahu alayhi wasallam al-mashhura Abul Qasim, kunya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yenye kujulikana ni Abul Qasim. Wakannahu Jibril sallallahu alayhi wasallam, na Jibrili alayhi salam vile vile alimpa kunya Mtume sallallahu alayhi wasallam Aba Ibrahim. Wa afdalu asma'ihi sallallahu alayhi wasallam, na bora majina yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Muhammadun, ni Muhammad. Qala al-Qustalani wa qad samahu Allah ta'ala bihadha al-ismi qabla al-khalqi bi alfi am, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa jina hili kabla ya kuumba viumbe kwa miaka 2000, kama warada fi hadithi Anas radhiyallahu anhu, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Saidina Anas. Warawa Ibn Asakir, na amepokea Ibn Asakir an Ka'b al-Ahbar anna Adama awsa ibnahu Shithan faqal, kwa Nabii Allah Adam alimpa wasia mtoto wake Shitha akamwambia, ay bunayya, e mwanangu, anta khalifati min ba'di, wewe ndio khalifa wangu baada yangu. Fakhudhha bi'imarati taqwa wal urwati al-wuthqa, basi chukua ukhalifa huu kwa kuimarisha ucha Mungu na kufuata na kushikamana na kamba iliyokuwa imekazika.
Wa kullama dhakarta Allah, na kila utakapomtaja Mwenyezi Mungu, fadhkur ila janbihi isma Muhammadin, basi taja pamoja naye jina la Muhammad. Fa inni raaitu ismahu maktuban ala saqi al-arsh, kwa sababu mimi nimeona jina lake limeandikwa katika arsh. Thumma tuftu samawati, kisha nikatembelea mbingu. Falam ara fiha mawdi'an illa wa raaitu isma Muhammadin maktuban alayhi, basi sikuona pahala ila jina la Muhammad limeandikwa. Wa inna rabbi askanani aljanna, na hakika Mwenyezi Mungu ameniweka peponi. Falam ara fiha qasran, basi sikuona kasri, jumba la kifalme, wala ghurfatan, wala nyumba, illa wajadtu isma Muhammadin maktuban alayhi, illa nimeona jina la Muhammad limeandikwa juu yake. Walaqad raaitu isma Muhammadin maktuban, na nimeona jina la Muhammad limeandikwa ala nuhuri lhuri lain, katika shingo za hurul ain. Wa ala waraqi qasabi ajamil janna, na nimeona katika miti iliyokuwepo peponi huko, nimeona pia katika yale majani yake imeandikwa pia jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala waraqi shajarati tuba, na katika majani ya mti wa tuba. Wa ala waraqi sidratil muntaha, na katika majani ya mkunazi wa mwisho. Wa ala atrafi alhujub, na katika pambizo za stara za peponi. Wa baina a'yuni almalaika, na baina ya macho ya malaika. Fa akthir dhikrahu, basi kithirisha kumtaja. Fa innal malaikata tadhkuruhu fi kulli saatiha, basi hakika malaika wanamtaja kila wakati. Qala Hassan ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu, amesema Sayyidina Hassan bin Thabit akimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, agharru alayhi linnubuwati khatamun. Aghar ni yule ambaye mwenye nuru aliyokuwa imemjaa na yeye ni wa mwisho wa mitume, min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, min nurin yaluhu wa yushhadu, katika nuru ambayo inaangaza na inashuhudiwa. Wa dhamma alilahu isma an-nabii ila ismihi, na amekusanya ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jina la mtume pembeni mwa jina lake. Idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu, pale anaposema muadhini katika sala tano, ashhadu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, na akatoa katika jina lake ili apate kutukuka. Fadhul arshi mahmudun, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mahmud. Wa hadha Muhammadun, basi na huyu ni Muhammad. Na Muhammad imetokana na hamada yahmudu mahmudan na Muhammad. Wa amma ismu Ahmad faqad qala al-Bajuri fi hashiyatihi huwa fi al-asli af'alu tafdil. Ahmad ni katika af'alu tafdil, wa summiya bidhalika li'annahu ahmadul hamidin, kwa sababu yeye ndio mwenye kuwa daraja ya juu ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ya kumshukuru lirabbihi, Mola wake. Fa fi sahih annahu yuftahu alayhi yawm al-qiyama, katika Sahih Bukhari imepokelewa kwa siku ya Kiyama atamfungulia Mwenyezi Mungu bimahamida lam yuftah biha ala ahadin qablahu, kwa mahamid, kwa shukrani ambazo hakuwahi kufunguliwa mtu mwingine yote. Wakadhalika yuqadu lahu liwaul hamdi, vile vile atawekewa bendera ambayo inaitwa liwaul hamdi. Wa yukhassu bil maqami al mahmud, na atahusishwa ile daraja aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu mwenye kusoma baada ya adhana, atakapomaliza kuitikia adhana asome dua aniombee mimi maqam mahmud ambayo ni shafaatul udhma. Wa biljumlati fahuwa aktharu nasi hamidiyatan wa mahmudiyya, basi yeye ndo mwingi wa watu katika kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Falidhalika summiya Ahmadan wa Muhammada, na ndo maana akaitwa Ahmad na Muhammad. Walihadhaini alismaini, na kwa majina haya mawili asharifaini, yalikuwa matukufu, maziyatun, kuna sifa khususia ala sair alasma, juu ya majina yote. Fayanbaghi tahari tasmiyati bihima, basi inatakiwa mtu afanye jitihada kujiita na majina hayo. Faqad warada fi alhadithi alqudsi, imepokelewa katika hadithi alqudsi, inni alaitu ala nafsi, hakika mimi nimejilazimisha dhati yangu, an la udkhila an-nara, sitomwingiza mtu motoni, man ismuhu Ahmad wala Muhammad, anaitwa Ahmad au Muhammad. Warawahu Dailami an Ali radhiyallahu ta'ala anhu, na amepokea Imamu Dailami hadithi kutoka kwa Saidina Ali ibn Abi Talib, anasema ma min maidatin, hakuna jalsa ya kula au watu wamekaa wanakula, wudhi'at, iliyowekwa, fahadhara alaiha, akahudhuria pale, man ismuhu Muhammadun au Ahmad, jina lake ni Muhammad au Ahmad, illa qaddasa Allahu dhalika almanzil, illa huitakasa Mwenyezi Mungu nyumba ile, fi kulli yawmin, kila siku, marataini, mara mbili. Intaha. Hapa tumemaliza mlango wa kwanza ambao ulikuwa unazungumzia nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaishia hapa darasa yetu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.